E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Sakata la kiungo Yusuf Kagoma bado lina uzito, bado ni sakata gumu kweli kweli. Ikumbukwe Yusuf Kagoma alisaini mkataba kwa pande mbili, alisaini Dar es Salaam Young Africa, lakini pia alisaini Simba Sports Club, lakini Simba wakamchukua Yusuf Kagoma ili hali Dar es Salaam Young Africa ilikuwa bado haijaweka mambo sawa ya kumchukua mchezaji huyo. Lakini kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilikaa na kusikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia kwa taarifa za nyuma ni kwamba Dar es Salaam Young Africa wao walisema wamemsamehe Yusuf Kagoma, kwamba wamempa mkono wa kwaheri na aende akakitumikia kikosi cha Simba Sports Club, ili hali Simba tayari washafanya usajili wake. Lakini Yanga ilithibitisha tena kwa mara nyingine kwamba taarifa hizo sio za kweli na wajamsamehe Kagoma na wanataka haki itendeke juu ya mchezaji huyo. Lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilienda mbali zaidi na kushinikiza Simba wapokwe pointi 6 za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC walizozipata kwa kumtumia mchezaji Batili Kagoma kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, lakini pia na mchezo wa Fountain Gate. Hivyo Dar es Salaam Young Africa washinikiza hilo kwamba Simba wanatakiwa wanyang'anywe pointi 6 walizozipata kwenye michezo miwili walioicheza dhidi ya Tabora United na Fountain Gate, kwa maana walimtumia mchezaji Batili, mchezaji ambaye taarifa zake za kimkataba hazijakaa sawa, huku Dar es Salaam Young Africa wakiendelea kuweka ngumu kwamba wanahitaji haki itendeke na TFF inatakiwa isimame na kuja kuangalia swala hili na kutolea ufafanuzi juu ya hiki ambacho kimetokea. Je, TFF wanaweza wakakata pointi 6 kwa Simba Sports Club alizozipata kwenye michezo yake miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo dhidi ya Tabora United, lakini pia na mchezo dhidi ya Fountain Gate, michezo iliyochezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Je, itawezekana Dar es Salaam Young Africa kuweza kulimaliza sakata hili? Lakini Simba nao ambao wameendelea kutia ngumu juu ya mchezaji huyu kwamba mchezaji Yusuf Kagoma ni mchezaji wao, huku Dar es Salaam Young Africa wakihitaji haki itendekwe na kamati ya sheria iweze kutoa ufafanuzi mzuri juu ya sakata hili ambalo linaendelea. Lakini kilio cha Yanga ni kwamba wanahitaji Simba wakatwe alama 6 walizozipata kwenye michezo walioicheza dhidi ya Tabora, lakini pia na Fountain Gate, ili waweze kukatwa alama 6 kwa kumtumia mchezaji Batili, mchezaji ambaye taarifa zake za kimkataba bado zina ukakasi. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments. Lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.